Ifahamu vita ya opium, kitu kidogo kilivyoweza kusababisha balaa kwenye tasnia ya biashara. Jambo linalowagharimu China mpaka leo hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwanzoni mwa karne ya 18, China iliibuka kama kituo kikubwa ulimwenguni cha bidhaa muhimu duniani kama viungo, nguo za shairi, vyombo vya nyumbani na bidhaa nyingine za kifahari zilizopendelewa sana huko Ulaya. Wakati huo, Uingereza na mabeberu wengine wa Ulaya walikuwa wanakusanya tani na matani ya dhahabu kutoka Afrika na kuzifanya nchi hizi za Ulaya kuwa tajiri sana. Huku wakitumia dhahabu walioikusanya Afrika kununulia bidhaa za kifahari huko China. Hatimaye mwisho wa karne ya 18 China ilikuwa imeshachukua karibu nusu ya akiba zote za dhahabu ambazo nchi za Ulaya walikuwa nazo. Hii ni kutokana na dhahabu nyingi zaidi ilikuwa ikihamia China kutoka Ulaya kila siku kwa sababu ya kununua bidhaa za Wachina ambazo raia wengi wa Ulaya walizitaka bidhaa kutoka Uchina kwa ajili ya anasa huko Ulaya. Wazungu ni wajanja sana. Huwa hawakubali kushindwa toka zamani. Serikali zao zilipogundua kuwa bila kuwa na mkakati maalum wa kuizuia China kudhibiti dhahabu ya dunia, ipo siku China itaibuka kwa taifa kubwa lenye hifadhi kubwa ya dhahabu na kuwapiku mataifa ya Ulaya. Hivyo basi wazungu wakaamua kuanzisha kilimo cha afyun, yani opium. Ikumbuke kuwa wazungu waliwasoma wa China kuwa ni watu waliopenda sana ulevi mbalimbali. Hivyo njia rahisi ya kuirejesha dhahabu yao ilikuwa ni kuwapelekea kitu ambacho kingewavutia zaidi. Wakaamua kuanzisha kilimo cha afyun, opium, na kuanza kuipeleka China. Hii afyun au opium ni nini? Afyun ni neno la Kiswahili lenye kutokana na lugha ya Kiarabu. Huu mmea kiasili ulianza kulimwa huko Kemeti, yani Egypt ya sasa, miaka 4700 iliyopita. Huko Kemeti mmea huo ulitumika kama dawa. Hii afyun inapatikana kutokana na utomvu uliokauka wa maua ya mmea wa mpopi. Jina lake kisayansi huitwa Papaver somniferum. Kwa Kiingereza ndiyo huitwa opium poppy. Ndani ya mmea huu kuna kemikali mbalimbali ambazo ni kati ya dawa kali kabisa zenye uwezo wa kutuliza maumivu. Lakini pia hutumiwa kama ulevi, yani madawa ya kulevya. Maana ndani yake ndo hutolewa madawa ya kulevya kama heroin. Sasa basi Waingereza ndio walioanza kulima mmea wa mpopi na kutengeneza afyun kwa wingi katika makoloni yao huko India. Na kisha kuipeleka China. Walipoona soko lake huko China linakuwa kwa kasi, wakaanza kuisambaza afyuni huko China kwa bei ndogo. Kufuatia hatua hiyo, wafanyabiashara kadhaa wa Ulaya wakaanza kupeleka bidhaa ya afyun kwenye soko la Wachina. Mnamo mwaka 1812, na kwa muda mfupi, Wachina walikuwa ndio soko kubwa la afyun. Na ndio walikuwa watumiaji wakubwa duniani wa afyun kuliko sehemu nyingine yoyote ile ulimwenguni. Kitendo hiki cha nchi za Ulaya kufanya biashara ya afyun kwa wingi huko China, hatimaye China ikawa afyun na afyun ikawa China. Jambo hili lilipelekea nchi za Ulaya kuanza kuirudisha dhahabu iliyokuwa China kurejea Ulaya. Hii ni kutokana na matumizi makubwa ya afyun huko China. Wachina walihitaji afyuni kwa idadi kubwa. Hivyo kulazimika kutoa dhahabu yao kuinunua afyun ili iwafae kwa matumizi yao. Kupitia mpango huu, hatimaye wazungu wakafanikisha kuirudisha dhahabu yao Ulaya. Mchezo ukaishia hapo. Kimbembe kingine kikaibuka. Kufuatia kuongezeka kwa matumizi ya afyuni huko China, kulipelekea raia wengi wa China kuharibika, yani kuwa mateja kupitia ulevi wa afyun. Uzalishaji wao na uchumi wao ulianza kupungua na uchumi wa China ukaanza kuanguka, jambo ambalo halikuwahi kutabiriwa kama uchumi wa China ungeanguka kwa kiasi hicho. Kufuatia hatua nzuri waliokuwa nayo muda mfupi nyuma.
China sasa ikashtuka. Serikali ya China ikaona hasara ya biashara hiyo. Kwanza kwa sababu ya hatari kwa afya ya wananchi. Pili, kwa sababu ya hasara kwa uchumi kutokana na watu kupoteza muda kwa ulevi, na pia gharama za kununua afyuni kutoka nje ilikuwa kubwa, ambayo iligharimu China dhahabu nyingi kuiagiza. Kwa bahati mbaya, hatua hii ya serikali ya China kushtuka juu ya madhara ya ulevi huo wa afyun ilikuwa tayari too late, kwa sababu watu wengi karibu 87% walikuwa tayari wameshakuwa addicted na ulevi wa afyun. Hivyo, serikali ya China ilipotaka kulazimisha kupiga marufuku uingizwaji wa matumizi ya ulevi wa afyun, Uingereza ilizuia China kufanya hivyo. China nayo ikagoma kuingiliwa mambo yake ya ndani. Kumbuka tayari Uingereza ilikuwa ikipata faida kubwa kwenye biashara hiyo ya afyuni huko China. Hivyo basi, China ilipogoma amri ya Uingereza ya kutositisha biashara ya afyuni, Uingereza iliamua kuishambulia China katika vita maarufu ya afyuni, yaani Opium War mwaka 1840 na tena mwaka 1858. Tembelea website hii kujua namna afyun ilivyokuwa janga linalogharimu wa China mpaka leo. Ni www.africanacup.org. Ajabu ni kuwa vita vilipoanza, raia wa China waliungana na Uingereza katika kuisaidia Uingereza kuishambulia China, kwa sababu hawakuweza kuishi bila ya afyun. Hivyo waliamini kuwa iwapo China itashinda vita hiyo, afyun itapigwa marufuku. Kwa hiyo walipambana na serikali yao ili Waingereza washinde, ili wao waweze kupata afyuni bila kipingamizi. Hivyo vita ikawa kubwa. Katika vita hiyo China ilishindwa vita hiyo na ikalazimisha kukubali biashara hiyo ya afyun. Madhara mengine ambayo China iliyapata kwenye vita hiyo ya opium na inaiumiza mpaka leo ni eneo la Hong Kong kutawaliwa na Uingereza. Hii ni baada ya Uingereza kushinda vita ilitawala Hong Kong kimabavu kwa muda wa miaka 56 mpaka Juni 9 mwaka 1898. Uingereza waliposaini mkataba kuikodisha ardhi ya Hong Kong kutoka utawala wa China wakati huo ukijulikana kama Qing Dynasty. Mkataba ulijulikana kama Convention for the Extension of Hong Kong Territory, ulioipa ruhusa Uingereza kuitawala Hong Kong kwa muda wa miaka 99 hadi tarehe 1 Julai mwaka 1997. Mkataba huo Uingereza ilisaini na China kama adhabu ya China kulipa fidia ya gharama ya vita ya Opium War. Hivyo toka hapo matumizi ya afyuni nchini China yaliendelea kutumika kwa kasi kubwa. Na hadi kufikia mwaka 1912, robo ya wanaume wote nchini China walitegemea matumizi ya afyuni katika maisha yao. Tatizo hili liliendelea hadi pale biashara hiyo ilipokuja kukomeshwa chini ya utawala wa wakomunisti wa Mao Zedong mwaka 1949. Hata hivyo biashara hiyo iliendelea kufanyika kwa siri. Hadi baada ya vita baridi kumalizika ndipo matumizi ya ulevi wa afyuni yalipungua. Lakini matumizi ya madawa yanayotolewa ndani yake kama heroini yamezidi kuendelea kutumika duniani. Mpaka sasa China ni moja mataifa matano ambayo ni soko kubwa la madawa ya kulevya duniani. Hong Kong ni moja ya eneo linaloumiza kichwa serikali ya Beijing. Macau ndio kitovu kikuu cha anasa na ulevi duniani. 60% ya wakazi wa Macau ni walevi wa anasa wa karibu 24% ya walevi wa anasa duniani kote. 30% ya Wachina vijana wanaopenda Uingereza na Umarekani kuliko China, ili kuenjoy raha ya uhuru wa kuishi utakavyo duniani. Cha kujifunza hapa ni kitu gani? Moja. Siku zote watu wanaotunyonya ili kudumisha maisha yao ya kifahari daima, watakuwa na mkakati maalum wa kutuweka katika hali ya unyonyaji. Mkakati wao unaweza kujumuisha pia kutuangamiza kabisa. Lazima tufikirie kwa kina ili kulinda maslahi yetu. 2. Sio kila ukionacho kizuri mwanzo kinabeba nia njema kwako. Kuwa makini na kila kipitacho mbele yako. 3. Tamaa ya mwanzo inaweza kukugharimu kwa muda mrefu sana. 4.
Mzungu anatazama faida yenye manufaa kwake kuliko utu. Kwao, there is no free lunch, no matter mtaathirika kiasi gani. 5. Walichojifunza wa China baada ya mwaka 1949 ni kuwa hawawezi kuruhusu fikra ya nje kutawala fikra yao. 6. Kitu kidogo kinaweza kusababisha maafa makubwa na kutengeneza jambo kubwa baadaye. 7. Watu wako wanaweza kukupiga vita hata kama unafanya kwa manufaa yao. 8. Katika amani unaweza kuingiziwa furaha tu ili kupoteza amani. Mwisho, karibuni sana kwenye group letu la WhatsApp. Unapata hadithi za riwaya na simulizi kemkem. Kwenye upande wa simulizi ya riwaya inaendelea Saa za Giza Totoro, na upande wa simulizi za kijasusi na kivita tunaendelea nayo na operation ya Bay of Pigs operation iliyomvamia Fidel Castro kwa lengo la kumuondoa madarakani. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.